Kwa majina naitwa Dr. Lemeri Mchome, ni kaimu mkurugenzi wa taasisi ya mifupa ya MOI.
Sijui kama wananiona, maana mimi mwenyewe watu wote hapa sionekani.
Leo tuko hapa kwenye kambi hii kuangalia wananchi katika mkoa huu wa Arusha. Labda nianze kwa kumshukuru mkuu wa mkoa Mheshimiwa Makonda kwa kuweza kuorganize kambi kama hii. Kwa namna ya kipekee pia napenda kumshukuru Waziri wa Afya Mheshimiwa Ummy Mwalimu kwa kuweza kusimamia na kutuwezesha sisi kuweza kuja kutoa huduma hizi katika maeneo kama haya na kuhakikisha kwamba tunatimiza sera ya serikali ya kuhakikisha kwamba huduma inafikia wananchi wote wenye uwezo na wasio na uwezo, wote wapate huduma sawa.
Mapokezi. Kwa hiyo naombeni mpande majukwaani mkakae. Mwenye bajaji 837 naomba utoe bajaji yako hapa.
Pata jukwaani, namba hazipatikani nje ya jukwaa.
Sisi kama MOI tumeshiriki na tumeleta timu yetu tangu
Kwa kama una namba, please nenda jukwaani, utapatwa na utapewa namba huko.
zoezi lilipoanza. Madaktari wetu bingwa wamekuja hapa MOI kwa ajili ya kuwaona wananchi, na tangu tumeanza kufika hapa mwitikio ni mkubwa sana, mahudhurio ni mazuri.
Na hao wote ninaowatangaza waende kwenye matenti hizo, usiende bila namba, utarudishwa. Hakikisha una namba yako.
Tumeweza kuona wagonjwa 300 siku ya kwanza.
Mimi naondoka, kwa hiyo wale wanaoenda huko wanifuate.
Leo tunaweza kuona wagonjwa wengi zaidi, na foleni bado ni kubwa na wagonjwa bado wanaendelea kuingia.
Malizika bajaji.
Tunakuja kufanya mambo mawili. Jambo la kwanza, tunakuja kutoa huduma kwa wananchi ambao wametufikia katika banda letu. Lakini jambo la pili, tunapata kuweza kuona aina ya wagonjwa ambao wamekuwa labda hawawezi kupata huduma hizi.
Halo. Wenye bajaji tafadhalini, naomba mtoe bajaji nje, na aliyopaki ng'oa tafadhali.
Kuna magonjwa ambao wako katika ngazi mbalimbali. Kuna ambao watahitaji dawa, wengi watahitaji elimu, wengine watahitaji matibabu zaidi. Na wale ambao wanahitaji matibabu zaidi na vipimo zaidi, hospitali zetu za eneo hili zipo, kuanzia hospitali, vituo vya afya pamoja na hospitali mpaka ya mkoa vipo, na wagonjwa hao wataweza kufika kule na kuelekezwa wakaweze kupata huduma hizo za vipimo pamoja na matibabu zaidi kama ni ya upasuaji.
Ambao hawajapata namba tafadhalini, namba zinatolewa jukwaani, panda utibiwe.
Lakini wale ambao wanahitaji matibabu ya kibingwa pia tunawaona na tunachukua takwimu zao na kuchukua namba zao ili sasa tuweze kuwafuatilia na kuweza kuona tunawasaidiaje.
Namba zikija mtapewa. Wahudumu naomba tafadhalini, utaratibu wa mlangoni uzingatiwe.
Kama wataweza kuja Dar es Salaam, basi watakuja MOI tutawatibu.
Naomba gari zilizoingia zitoke kwa haraka ili kupatikane nafasi.
Kama hawataweza, basi sisi MOI tutajipanga kuwafata hapa kwenye maeneo yao na kuwapatia tiba inayohusika katika maeneo yao.
Mbele ya mapokezi tafadhalini, tunaomba watu wasikae na kusimama hapo.
Mpaka jana wagonjwa ambao tumeona wanaohitaji huduma za kibingwa, naweza nikasema kati ya wale 250 na wa 400 wa jana ni 650. Wanaohitaji huduma za kibingwa ni kama 182 ndivyo nilivyokuwa nimeelezwa, na hawa nao tutakaa chini tuweze kuona ni kwa namna gani tunaweza tukaweza kuwasaidia. Wale wenye uwezo watakuja hospitali, watakuja Dar es Salaam.
Wanaohitaji namba wapande jukwaani, wasubiri namba zikija, mtagaiwa wakiwa jukwaani.
Wale ambao hawana uwezo pia nao wana haki ya kutibiwa.
Mbele ya tenti la mapokezi tafadhali, watu wasisimame.
Kwa hiyo lazima tutafute sisi sasa tuwafate kule walipo kwa kutumia hospitali zetu hizi na makubaliano tulionao na hospitali hizi, tuwapatie huduma.
Gari aina ya Subaru haitoruhusiwa hapo.